Come and start putting up their development.
Now, stakeholders in tourism sector in Kwale County have initiated the process of redesigning the Indian Ocean Beach Management Act to strengthen tourism and business operation on the beach. When it becomes law, the Beach Management Act for the year 2025 aims to provide guidelines for management of tourism sector, tourism safety and beach cleanliness. Stakeholders have continued to provide insights into the bill that will be presented in Parliament, in Kwale Parliament, to be discussed before it is passed into law.
Kuna vitengo tofauti tofauti ambavyo vinahusika katika kudhibiti fuo hii. Kwa mfano, kuna KWS ambao wanaangalia protected areas, kuna TRA ambayo inapeana leseni kwa wale wafanyikazi pale wanaofanya biashara kwenye fuo, kuna Ministry of Tourism ambayo ina majukumu ya tourism management, kuna Kenya Maritime Authority. Kwa hivyo tunapokosa sheria ya county inakuwa na changamoto kwa sababu kila mtu anamlaumu mwingine.
Na ni vizuri tupate mwongozo kwa wahusika wote, ndio tuhakikishe kuwa biashara zetu tutaendelea na kufanya, na hata hao beach operators, kila mtu apate sehemu yake, lakini kuwe na mwongozo. Mambo ya usafi pia ni lazima mimi kama mwekezaji niwajibike kuhakikisha kuwa mazingira yangu nimeweka yakiwa masafi. Kwa hivyo haya mambo yote yanachangia kwa ile tunaita sustainability.
Itasaidia pale pia wale wageni ambao investors wanakuja kutaka kujenga, watakuwa wanaambiwa ukifika hapo huwezi kujenga hapa. Yule mgeni ambaye anataka kuja kufanya kazi hapa atakuwa lazima afate sheria fulani ya kuweza kufanya kazi na sisi.
Now, Kisumu County government has been facing the problem of